Tunawaita ni jeshi la mstari wa mbele. Wao huduma yao namna ilivyokaa inashughulika ndani, inashughulika nje. Nje kwa maana ya kuleta mavuno, ndani kwa maana ya kuleta moto. Maana kanisa likiwa na huduma ya kichungaji piwa peke yake nalo ni tatizo. Tunafahamu mambo ya mchungaji? Mimi ni mchungaji hapa, kwa hiyo hakuna mchungaji mwingine, ni mimi najihubiri, si ndio? Jamani, si ndio? Ikiwa huduma ya kichungaji piwa peke yake, ndio maana moja ya wazo tumesema tutatumia karama, tutatumia vipawa, zile karama zote lazima zifanye kazi. Ile karama ya kichungaji isimamie nafasi ya kuchunga, lakini karama zingine ziwepo ili kukamilisha mwili wa Kristo, kwa sababu huyo anapokuja namna ile, kama kuna huduma ya kiinjilisti hapo, iko huduma ya kinabii ndani ya kanisa, iko huduma ya kitume ndani ya kanisa, itaisaidia huduma ya kichungaji na yenyewe isipotee. Jamani, tuko pamoja? Maana ikitokea mwinjilisti, wote tunafahamu tabia za wainjilisti. Mwinjilisti anakwambia kama Ukristo umekushinda, imani imekushinda, lango uko wazi. Hata wakibaki wawili, tunamtaka Bwana atembee hapa. Ndivyo walivyo, hawajuagi kubembeleza, hawajuagi kubeba. Sasa huyu analiweka kanisa linakuwa kwenye tension, kwenye hali ya kuogopa dhambi, kwenye hali ya nidhamu, kwenye hali ya adabu, kwenye hali ya kuhofu, kutembea na hofu Mungu. Inakuja huduma ya kinabii, yeye naye ana staili yake. Bwana majeshi asema, hapa nimeiona dhambi, yuko mtu mmoja amezini jana. Kwa neno la Bwana nasema jisalimishe leo, kama unakataa kifo kiko mlangoni, siku tatu hazipiti. Haongei kama nadharia, anaongea kwenye upako wa Roho Mtakatifu. Huyu alifanyika, alitengeneza mazingira ya wote walio ndani wajue hawako peke yao. Mwenye kanisa lake yuko pale na yuko kwenye operation ya kazi. Nidhamu ya kiroho ikabadilika. Yeyote aliona kwamba na maisha ya hovyo ilibidi ajidiscipline mwenyewe. Lazima huduma zote zioperate ndani ya kanisa. Ikikaa huduma moja linakufa kanisa. Ikikaa huduma ya kiinjilisti peke yake na yenyewe ina shida. Unajua shida yake nini? Washirika wake wote wengi wanakuwa ni wachanga siku zote. Yaani ikikaa huduma ya kiinjili pekee, yaani ni mwinjilisti peke yake ndio huduma inayofanya kazi kanisani. Nini kinatokea? Washirika wanakuwa wachanga kila siku. Maana mwinjilisti habarikiwi asipotumisha toba wake. Kwa jumbe zake ni za kuonyesha watu nini? Dhambi, kuwaonyesha udhaifu, lakini hawapati njia ya kutokea. Na ndio maana ukipita kwenye makanisa hayo, kila injili ikihubiriwa lazima watubu watu. Maanake wanatazamishwa dhambi, lakini hawafundishwi namna gani washinde dhambi peke yao, namna gani wasimame peke yao. Na ndio maana tunasema zile huduma lazima zioperate zote, na pia asimame kwa zamu, mchungaji asimame kwa zamu, mwinjilisti asimame kwa zamu, kanisa linaimarishwa. Huyu mtu ametazamishwa dhambi, lakini amewezeshwa na mwalimu namna ya kujisimamia mwenyewe kule nje, kuibua na kulea nini wainjilisti kihuduma. Ndio kazi. Wapendwa, tutaibua wainjilisti wanawake na wanaume, tunawataka watokee katika kipindi hiki cha joto la uamsho. Kwa yeyote ambaye una elementi za uinjilisti, huu ndio wakati umefika. Jamani, huu ndio wakati umefika. Wapendwa, huu ndio wakati umefika. Hiyo huduma sasa Mungu ana haja nayo, Bwana anaitaka hiyo huduma ya kiinjili tokee ili ifanye kazi. Tunawezaje kuwapata hawa watu? Jambo la kwanza tunasema ni kutambua wale wote wenye wito, wenye huduma ya kiinjili. Tutapataje wainjilisti hao? Tutawapataje wa vijana hao? Jambo la kwanza ni kutambua wale wote ambao Kujifunza vitabu, tunajifunza kwenye, tunapima kwa kazi. Maana wengine wanapenda injili, uinjilisti kwa sababu ya makofi na heshima za jukwaa. Hatutapimia hivyo, tutaipima kazi. Najua hawa wanaopelekwa pelekwa ndio wanaotufelisha kazini, maana alijiingiza wakati kitu sio chake. Matokeo yake changamoto anapokutana nazo anafeli. Na tunaamini huduma ya kiinjili inahitaji kuchochewa kwa kuingizwa kazini. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, uichochee ile karama uliopewa kwa kuwekewa mikono. Karama inachochewa kwa kuifanyia kazi. Matendo ya Mitume 4. Huyu Filipo hatusomi taarifa yoyote kwamba alikuwa na cheo fulani katika kanisa la Yerusalemu. Hatusomi taarifa zake. Nazungumza habari ya kuwachochea. Filipo yuko peke yake sasa, ametawanyika, anakimbia kulingana na hali ya hewa imebadilika Yerusalemu kwa sababu ya kifo cha Stefano. Anajiokoa, anakimbilia siku wapi? Huko njiani, huko kwenye kijiji amekwenda, anakuta watu hawa hapa. Huyo jamaa inaonyesha alishafanyiwa mazoezi, hata kama hakuwa na cheo, lakini alifundishwa kwa matendo. Maana hapa hakuwa na mtu wa kumtia moyo, yuko peke yake. Biblia inasema akasimama akamhubiri Kristo, ametangaza habari za Kristo, Mungu akathibitisha neno alilokuwa anasema. Unapokuwa unafanyia mazoezi huduma yako, ndivyo unavyozidi kupata uzoefu kwenye kazi husika. Nataka nikwambie, ukisoma ukatulia tu, hakuna kinachotokea. Haya mafundisho nayokupa ukiyapokea ukayameza ukatulia, hakuna kinatokea. Lazima uingie kwenye mazoezi ndipo uone matokeo yake. Tuko pamoja pendo? Filipo hapa Yerusalemu hakuwahi kufundisha, hatuna habari zake. Lakini inaonekana yale mafundisho aliyoyameza akaenda kufanyia zoezi siku ile wakati ametawanyika. Amefanyia zoezi, Mungu akathibitisha neno lake. Ninaamini hata kama maandiko hayakuendelea kueleza story ya Filipo, alipata nguvu mpya ya kuendelea kufanya ile kazi. Lazima hakufanya kama jana, akafanya kwa viwango vingine. Kwa hiyo tunasema ni lazima tutakuchochea, kukuchochea hiki tulichokufundisha, lazima uinuke uende. Na sasa anasema na kutuma kafanyie zoezi haya umeambiwa. Mimi si mchungaji wako, nenda kafanyie zoezi. Kama Filipo akaenda kufanyia mazoezi kila amefundishwa, tukaona matokeo ya kuchochea, kuhamasisha, kuwatia moyo watu kwenye vitu vya kawaida. Nataka ile nguvu sasa ibadilike, wapendwa, tuielekeze nguvu katika kuchochea na kuwatia moyo watu kwenye vitu vya kiufalme. Tuwachochee watu kufanya huduma, tuwachochee watu kwenye injili. Tutawasaidia kwa upendo wanapokosea wainjilisti, kuwasaidia ndio kuwawezesha huko. Unapoingia kwenye huduma ya kiinjili, uwe tayari pia kusaidiwa unapokuwa umeteleza kidogo. Maana mimi kama kocha wa kukuwezesha ili uende mbali, ndiye ninayeona unavyocheza vizuri na unavyotoa cross na namna unavyokosea. Unaposaidiwa saidika, maana hapo ndio penye shida. Wengi wanajiamini wenyewe. Kumbuka kwenye Biblia hakuna mtu aliyewahi kujisimamisha mwenyewe, wote walisimamiwa na walisimamishwa na watu. Ukimwondoa Musa, menta wake alikuwa ni Mungu mwenyewe. Musa hakuwa na menta mwingine, lakini wengine wote walikuwa ni mtu. Nisaidie wale ambao walijisimamisha wenyewe. Unapomtaja Joshua, huduma yake huwezi kumpuuza Musa. Na ndio maana hata Mungu anapomuinua Joshua anasema mtumishi wangu Musa amemaliza kazi, sasa viatu vyake utavaa wewe. Anamwambia ukiangalia kutenda sawa sawa na alivyokufundisha na alivyoamuru mtumishi wangu Musa, Kanaani itakuwa ya kwako. Menta wake alikuwa ni Musa. Unaposoma Elisha huwezi ukamaliza stori yake bila kumtaja Eliya. Leo tuna watu ambao hahitaji kuwa na wa kumuongoza. Akisha kuwa na kajoto kadogo ka huduma anasema nimefika. Wengi wenye huduma zinakufa hawataki kufungwa.
Itakwenda mbali. Ukijifanya wewe una upako kuliko, hata kwambie, hata ungekuwa na upako wa kufumua milima, mchungaji wako anaonekana amepoa kuliko maji ya barafu. Baraka zako ziko mikononi mwake. Yaani ulielewa? Vijana wengi tunabugi step hapo. Akiona yeye akisema hey, pepo zinaenda, hey, tunaondoka. Pastor amepoa. Unajua hasa kwenye fasting ana tatizo. Kwenye fasting ana shida kidogo, alafu kwenye prayers. Unaona? Unapokuwa weak kwenye prayer, tegemea kupata weak result. Eti yeye ana nguvu za kuomba kuliko mchungaji wake. Nisikilize mwanangu, udhaifu wa mchungaji wako ndio nguvu unayoipata wewe. Naomba nirudie tena. Udhaifu wa mchungaji wako ndio nguvu zako. Kwamba Yesu alishughulika pia na yeye na wanafunzi wake kuwasaidia walipokuwa wanakwenda nje ya mstari, iwe kwa matendo, kwa mawazo ama kwa maneno. Hiyo story ameisoma utagundua Yesu aliwatuma watu wawili wawili kwenda kushuhudia mtaani, kwenda kufanya kazi ya mavuno, waende wakatangaze habari za ufalme. Akawapa na mamlaka, mkikuta kuna wagonjwa ombeeni, mkikuta kuna watu wana mapepo kemeeni. Wale wanafunzi wakatoka kwenda huko. Walipokwenda kule, ingawa walikuwa na mashaka mashaka, hivi itawezekana leo pepo zianze kutoka sisi, zitukubali sisi? Maana siku zote Yesu ndiye anafanya kazi ya kutoa pepo. Leo wanakwenda peke yao. Mungu mkubwa, ishara zake ziko pamoja na wao. Wamefika mahali wanaanza kukemea wagonjwa, wanashangaa wale wagonjwa, mapepo yamechomoka. Huyu ana homa, tiu, amefunguka. Huyu si malaria, tiu, ametoka. Kile kitendo Biblia inasema kiliwafurahisha wanafunzi. Walijisikia vizuri, walijisikia nguvu, kama ambavyo na wewe unajisikia vizuri. Gonjwa amekuja, umemwekea mkono, alafu anasema nimepona. Tunaamini nini katika miaka hii 13? Tunaamini kuhusu ubora wa elimu, kwamba huchangia kufanya maisha ya kiroho kuwa na afya pamoja na maisha ya kimwili. Tunaamini kuhusu ubora wa elimu, kwamba ubora huu huchangia kufanya maisha ya kiroho kuwa na afya na bora kabisa. Tunaamini hivi. Tunaamini kuhusu ubora wa elimu. Iliwaeleza nguvu iliyomo ndani ya mafundisho. Tabia inajengwa kutegemeana na aina gani ya elimu unayo. Mwandishi ni Daudi nafikiri, Suleiman anasema mshike sana elimu, ni Suleiman. Mshike sana elimu, usimwache kaenda zake. Tunaamini kuhusu elimu. Elimu inayozungumza hapa ni elimu zote mbili, elimu ya kiroho na elimu ya kawaida. Hakuna cha kupuuza. Na ndio maana ninyi mlioko shuleni nawatia moyo kama mchungaji, hakikisha utasoma kwa nguvu zako zote. Leo tunagombana na ufisadi kwenye serikali, tunagombana utovu wa nidhamu kwenye maofisi mbalimbali, lakini dhambi, mimi nasema tukiinyoshea wale wa serikali hatuko sahihi. Watu wa kunyoshewa ni viongozi wa kiroho, kwa sababu wale watu wanatoka makanisani. Kama hawakuwa na ufahamu mzuri kuhusu Mungu, wakawa wamechepuka, wanakwenda hivyo hivyo. Hatuwezi kukomesha ufisadi kama wanaokwenda kukamata ofisi ni watu wasiomjua Mungu. Huwezi ukakamata ofisi moja jumlisha moja, huelewi. Tunakupa waziri wa fedha, kupanga tu hela inakuwa shida. Elimu ya kiroho. Vijana tuko pamoja? Ninyi mnaojiandaa kwenda Bible school, mnaojiandaa kwenda shambani, hakikisha elimu yako unaiboresha. Kwa sababu kizazi tunachokiendea sio kile kizazi ambacho kimetoka. Kizazi tunachokiendea, unapoleta ujumbe hapa, ujumbe huo huo umehubiriwa Marekani na huyu jamaa alikuwa naye huko. Ujumbe huo Shule soma. Unajua upako ni namna ya kutembea na Mungu. Upako ukikutana na elimu iliyo sahihi ndio unaleta matokeo chanya. Mtu anaweza kawa na upako hata kama uko nje ya mstari, katika ujinga wake alionao anaweza kawa na upako. Sasa huyu mtu anapokuwa na upako lakini hana maarifa, hana elimu, ndio amechachamaa hapo. Wewe ile ni mama mijusi mikubwa, ile mijusi mikubwa ilienda kule na shangaa mwanadamu unazidiwa na majusi, mijusi mikubwa, mijusi mikubwa ilienda kuona Yesu. Ni elimu. Hata kwenye Biblia nikupe mifano michache. Musa alikuwa msomi, alisoma elimu yote ya nani? Ya Wamisri. Alikuwa na ufahamu kubwa. Kwa elimu ile alikuwa nayo ilimsaidia sana alipochanganya na upako kuandika vitabu vitatu kwenye Torati. Paulo alikuwa msomi. Ufarisayo zaidi ya dini ilikuwa ni cheo pia cha shule zao. Alikuwa ni Farisayo. Alienda Bible ya ni shule za nyakati hizo, ni profesa. Kutokana na elimu yake alikuwa nayo, akajumlisha upako nyaraka 13 aliandika. Petro tunafahamu alikuwa mvuvi wa samaki, nyaraka tatu, nyingine na sura moja, ujumbe umeisha. Yohana mnafahamu maisha yake, alikuwa kawaida sana, nyaraka zote tatu, ujumbe mkubwa ni mmoja, wanangu, upendo, mpendane. Asiyependa ndugu yake, wanangu, upendo. Nataka Mungu atakapokuwa anahamisha watu, usiache, tutoke pamoja naye. Haijalishi historia yako nyuma ulikuwaje, haijalishi miaka miwili kumepoa kwa kiwango gani, haijalishi kumepuuza mambo ya kiroho kwa kiwango gani. Mungu anapoleta neno, hiyo ni dawa, hiyo ni tiba, hicho ni kidonge cha ufufuo. Naomba ukimeze jioni ya leo. Nikuombe mwenyewe kwa sasa. Tuna dakika kama mbili hivi ama tatu. Umwambie Mungu, umwambie Mungu usinipite katika ulimwengu wetu.